Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 huku tukisalia kwenye mahakama ya upeo.
Naam, bila shaka mtazamaji, seneta mteule wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah amewasilisha mahakamani takwimu anazosema zinadhihirisha kwamba William Ruto hakupata zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa ili kumwezesha kutangazwa kuwa mshindi kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti.
Omtatah aliyepinga matokeo ya uchaguzi huo alisema kulikuwa na kasoro nyingi za hisabati na kwamba kura 140,138 hazikujumuishwa kwenye idadi ya kura.
Members of the Honorable Court,
Kinyume na walalamishi wengine kwenye rufaa hiyo, seneta mteule wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah aliamua kujiwakilisha mwenyewe mahakama ya juu.
I will rely on the petition we filed jointly with the three others.
Omtatah alidai kulikuwa na makosa mengi ya hisabati wakati wa ujumlishaji wa kura za uchaguzi wa urais na kwamba hakuna mwaniaji alipata zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa ili kustahili kutangazwa kuwa mshindi.
In the scenario, no candidate acquires 50% plus one vote. You get that William Ruto gets 49.999692402%. So Raila gets 48.372118662.
Omtatah alisema kulikuwa na tofauti kati ya kura zilizokubalika na kura ambazo kila mwaniaji alidaiwa kuzoa, akisisitiza hayo hayakuwa makosa ya kawaida.
It is a situation whereby somebody has left a trail that they were working backwards from a certain figure which they had, and they were working backwards, and so they began to get that.
Kwenye mawasilisho yake, Omtatah alihoji ni kwa nini baadhi ya vifaa vya KIEMS viliendelea kuwasilisha matokeo licha ya muda wa kupiga kura kukamilika.
The KIEMS kits are transmitting some 23 hours later, still transmitting data the day after the voting, and we know that it's only elders where elections were taking place. Now, when you analyze that data, you find that 508,647 ballots are added on the 10th. And you saw Land Council Willis show that the audit of the register had almost the same number of ghost voters.
Anaitaka mahakama ya juu kuamuru kwamba asilimia ya kura ambazo kila mwaniaji alidaiwa kupata haikuwa sahihi na kwamba fomu 34C ni stakabadhi bandia. Nancy Okware, Darubini.